Kulingana na baadhi ya wazee hao, wanadai kwamba mara kwa mara huwa na kibarua cha ziada kupokea fedha hizo, huku wengi wakicheleweshwa, na sasa wanataka serikali kurahisisha mambo.
Wekeo simu ini yangu hata kikoa mimi hapana jua ati kuangalia, itaambia mtoto angalilia kama pesa inaingia hapa na ingefaidika.
Tunasubiria muda, tulikuja hapa sina hasara na mpaka sasa ni saa 8 na tuko hapa tu na tuja kula na tutaenda bila.
Tusipatiwe pesa hizi rahisi kupitia kwa simu na tutaenda bila.
Wengi wa wakongwe hao wanadai kupitia masaibu mengi kabla ya kupata fedha hizo, huku baadhi wakidai kulazimika kukopa pesa za nauli ili kufika katika benki.
Mashini hazifanyi kazi, zile ambazo zinalipa watu pesa hazifanyi kazi, zimeharibika, sijui nani ameharibu. Sasa nilikuwa nije nichukue pesa hapa, hakuna.
Sasa leo dakika hii nilipewa ni mtu mwingine shilingi 100, itarudi na nini?
Kadhalika wanaiomba serikali kuwaongeza mgao huo, kuona hali ya maisha inazidi kuwa ngumu kila kuchao.
Kukiwezekana serikali tuongeze hizo pesa, tutaweza furahi sana, ndio tupate kukamilisha ile mahitaji tuko naye.
Hata hivyo, nyingi za benki zimeweka mipangilio kabambe kuona maslahi ya wakongwe wote wanaosaka huduma yamelindwa ipasavyo, huku wakitengewa meza yao maalum bila kutangamana na watu wengine na pia kuharakishiwa huduma.
Within the tents, we also have spaced the seats so that we maintain the social distance. And also we have provided the two washing points and also hand sanitizers. So as they come in, they wash their hands, then they sanitize. We write for them the papers for withdrawal, and then they come into the banking hall in batches of 10-10. Then we are able to serve them as they go.
Paul Njau, Runiga ya K24, kaunti ya Kiambu.